Haleluya. Unaweza kukuta hivi mchungaji wangu, hali ya umasikini iliyo kwenye kizazi mtu alichotokea. Huku kwa Mungu kuna neema, huko kwa hakuna hiyo pesa. Sijui kama unanielewa. Wao hawazuii pesa, wataiacha ipatikane, lakini adhabu watakayomwadhibu nayo ni kuhakikisha ile pesa itaisha tu, au afe, au wengine wanapitia mateso ya ndoa. Lengo ni kwamba wanajua wakivunja ndoa wameharibu uchumi. Sijui kama unanielewa. Na wanajua wengine wanaachiliwa magonjwa, wanajua kupitia hayo magonjwa umaskini utakuwepo, kwa sababu fedha nyingi zitahitajika. Unashangaa mtu ameombewa toba ya maombi ya malango ya uchumi, na maombi ya malango ya uchumi yanaombewa adui toka, achia, anapona. Kuna uhusiano gani kapona? Kwa sababu ile vita ilikuwa inampiga kwa sababu ya nini? Uchumi. Ile miungu iliyoko kwenye malango ya uchumi inampiga ili kupiga uchumi. Sijui kama unanielewa. Unanisikia mtu wa Mwokozi? Kwa kuna vita watu wanapitia. Unaweza kusema ameonewa kazini, wamemuonea. Hawajamuonea. Misingi ya kwao imemgonganisha ili kumrudisha kwenye maisha ya dhiki za kwao. Hivi nikuulize, samahani, unapoona familia za watu wanaolewa na kuachika, si ndio? Wanaolewa na kufanyaje? Na kuachika. Hivi unakuta au mwanaume anaoa na kuacha, unaanza kusema huyu mwanamume ndiye afai, huyu mwanamke ndiye afai. Mama yake mdogo aliachika, mama yake aliachika, bibi aliachika. Wewe ujiulize, hii sio tabia. Lazima itainua aina fulani ya mafarakano yatakayosababisha waachane. Kumbe ni kule wameinuka kwamba hakunaga kukaa kwenye ndoa. Kwa hiyo wanainua sababu ya migongano itakayoleta talaka, ili akae kwao kama wa kwao alikwenda, lazima uende kwa mume, urudi wapi? Nyumbani. Mkitafuta mchawi nani? Huyu mwanamke hana adabu, huyu mwanamke ana madharau, huyu mwanaume ni mzinzi sana, mzinzi sana. Yeye mwenyewe mtoto kazaliwa, baba yake alimzaa kabla, baba yake alifukuza mama akaoa mke mwingine kazaa, au baba yake ni mtoto wa babu kwa mke mwingine. Sasa kuna kikao hapo. Halafu anaenda anajiona kuwa yuko sawa. Uko sawa, kuna mbingu ya wazinzi. Mwambie jirani yako, uovu una tabia ya kumfunga mtu ufahamu na kumwondolea mtu uwezo wa kuyajua makosa yake ili aendelee kupigika. Unanielewa? Unanielewa? Mungu wa milele asifiwe. Yaani kuna vitu ukitafuta, nakupa kazi, kaifanyie kazi. Kama mchungaji atasema kesho kuna maombi jioni, basi kesho jioni tutaambiana. Kama hayapo, basi wakati mwingine Mungu akimleta tena. Jambo gani? Nenda kaangalie aina ya mateso wanayopitia. Tafuta mabinti wa kwenu wana maisha yapi. Usipokuta kwa mabinti wa upande wa baba, utakuta kwa mabinti wa upande wa mama. Nenda katafute wanaume wa kwenu, mapito wanayopitia, kaangalie aidha wanaume wa upande wa baba au wanaume wa upande wa mama. Kuna pande moja ya misingi ya uzazi imechukua. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Sasa usiposhughulikia hautakaa uishi maisha yako. Geukie jirani yako, mwambie nikuulize kaswali ka uchokozi. Hivi unaishi maisha yako au unaishi yaliyopo? Mwambie huwezi kuyaishi kabla hujayapata. Kwanza ukishayapata. Na wa kwenu nani aliwahi kuyapata?
Divai mpya juu ya kiriba kikuukuu. Ulete mambo ya kimungu juu ya mambo ya kwenu. Ndio pale inatokea mchungaji leo inaagiza, Mungu nini kinanichelewesha kuinuka? Uliniambia nije mtumishi 1 2 3, mbona haijatimia? Mungu anakuambia shughulikia kiriba kikuukuu. Ili hiyo divai mpya ionekane, ili huo utumishi uonekane, shughulikia misingi ya kwenu, ndio kiriba kikuukuu. Unaanza baba, unalia mpaka unalia, unakaa kidogo, unajivutisha, unafikiria hivi nilitokaje kwenye hili ukoo? Mungu, haleluya. Lakini ukishagundua kila jikoni hakuna jikoni safi, kila jikoni mpaka la mzungu, la mhindi, la kila mtu. Na hiki kitu, okay, ni somo jingine, silifundishi saa hii, lakini nikutie ufahamu ili nikuachie kazi ya kufanyia kazi kwenye maisha yako. Hapa ndo palipoonyesha thamani za watu. Nimesemaje? Rudia tena. Wakati Mungu ananifundisha kurejeshwa kwa thamani iliyoibiwa na kuharibiwa, niliona kwenye moto nao nimeshika mic, nimesimama nahubiri, alafu Mungu akanipa mistari. Nilipokuwa nahubiri, Mungu akanionyesha vitu viwili kilichomolewa hapa na hapa ndani ya muda. Alafu Mungu akaniambia tofauti ya mzungu na Mwafrika ni aina ya miungu Mwafrika aliyoiabudu ndio iliyobeba thamani yake, ikang'ong'olea hapa na hapa, kitu ikaenda. Sijui kama unanielewa. Nikaona wazungu wamekaa wanaangalia hivi, wakasema Mwafrika amejitambua. Nikaona mzungu amekaa, kuangalia hivi, wazungu wamesikiliza wakati nahubiri, wakasema Mwafrika amejitambua. Kwa hiyo ina maana hatujitambui. Mwambie jirani yako, kwa hiyo hatujitambui. Mwambie ni kweli hatujitambui, sio uongo. Sio? Hebu nikuulize kama kweli tunajitambua. Wewe umetoka wapi? Kule Moshi. Zile ndizi mlilima kule Moshi, mandizi ya pombe. Kwa nini hamkulima ndizi za biashara na maparachichi ya Iringa? Ni mikono mlikuwa hamna? Ni mashamba mlikuwa hamna? Ni nini mlikuwa hamna? Cha thamani kikiondoka kinabeba. Sio kama unanielewa. Si ni ukweli? Kwani mtu aliyelima shamba la Kimalindi na aliyelima Mlali na Mnanango na Nkoyosi ndizi za pombe, nani anaingiza hela mchungaji? Za pombe hazina thamani. Si unaanza debe zima. Kimalindi moja shilingi 200 kwa anayeuza kibandani. Kwa hiyo ina maana kule lazima iuzwe kwenye 100 au shilingi ngapi, mchani, ina maana ina thamani. Sasa kwa nini wanaenda kuuza mandizi hayana biashara? Alafu ndizi linatumia muda mrefu kukomaa. Eh? Na miparachichi inayokaa miaka, wakati wenzio hapa Iringa wanapiga shortcut. Nini kilitokea? Fahamu, kitu iliibiwa. Itabakije wakati kichwa kilipelekwa kwenye madhabahu? Baba yako alipelekwa mbele huko na kitovu, bibi yako akapelekwa kule. Kwa hiyo tangu ukiwa mbegu baba yako alishanyang'anywa hapa kwenye madhabahu. Mwambie jirani yako, tangu mkiwa mbegu mzee alishachomolewa hapa kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo na mbegu imeondolewa thamani yake kwa kuondolewa ubora hapa, imechomolewa. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Sasa thamani za wengi zimekamatwa hapa. Sema zimekamatwa pale. Walimwambia Daudi, hata wakifa nusu yetu kwao sio kitu, hata tukikimbia hawaoni kitu, tukifa nusu hawaoni kitu. Wewe wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwenye Samueli wa pili 8 au 18 anasema, wanamwambia Daudi, usiandike hilo sana kwa sababu sio somo nafundisha, ila nataka kudonoa maeneo maeneo ili kuachia baadhi ya watu wanao tabia kulipa gharama kutoka maandiko waweze kujua kuomba zaidi. Haleluya. Kwa hiyo walinyang'anya, walimwona Daudi ni wa thamani. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wangekuwa leo mbali kama thamani zao zingeonekana. Mwambie jirani yako, inawezekana ungekuwa mbali sana kama thamani yako ingeonekana. Mwambie inaonekanaje kama iliibiwa? Na wengine ipo, lakini ile giza limefunika kama una.
Wamepata vitabu wamekula, lakini maisha imekataa. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wana PhD lakini hazijawasaidia maisha. Kwa nini hazijawasaidia maisha? Misingi. Misingi imekamata maisha. Haizuii wasisome, wasome, lakini thamani imeshaondoa ndani yao. Thamani ikiondoka na kila cha kwako kinapoteza thamani. Unanielewa? Mungu wa milele asifiwe. Sasa namba nyingine kabla sijamalizia iko hivi. Huyu ni baba wa mume wako. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Wa nani? Wa mume. Ehe. Sasa huku kuna baba yako. Tunasikilizana. Ni misingi mingapi? Miwili. Hii misingi huku ni masikini chakari. Hii misingi huku ina neema angalau ya kimaisha, alafu muoane hizi ngoma hapa. Huku patakuchukia bila sababu. Wewe upande utakuchukia bila. Hujaona mtu anataka kuolewa, hajagombana na mtu na hawamtaki. Ameolewa kwenye mji wa mtu, hawaishi kumsengenya. Hajawakosea. Shida ni nini? Madhabahu si iko ndani yao. Kwa kinachompiga vita ni madhabahu. Wao wana tabia ya kumwondolea mtu uwezo asijitambue. Kwa hiyo anaondolewa uwezo wa kujua kuna makosa yao hata unapomkosea wewe bila sababu. Sijui kama unanielewa. Na mwingine hapa unakuta huku na huku madhabahu zimepiga shoti. Hii madhabahu ya baba wa mume wako imesema hata zao huku asije akaharibu kizazi cha kwetu. Maana pande hii itakuja kubadilisha, maana pande hii ina hofu ya Mungu, imebeba kitu cha kimungu, pande hii imebeba kitu cha kiganga. Pande hii imebeba uganga, pande hii imebeba kitu cha Mungu. Wanacheza na uzao. Alafu wanasema daktari, mbona hamna mtoto? Daktari anasema hebu tuangalie, mbona hamna shida? Au watakwambia mapicha picha. Kumbe shida ni pale akiondoka huyo unashangaa mtu amezaa. Mwingine unashangaa amebeba mimba karibu iondoke naye. Ujue amekataa asizae, akalazimisha kuzaa. Sasa wanataka kuondoka naye. Unaelewa? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie, jiulize, babu yako ni Rubeni. Babu yako ni nani? Rubeni, ambaye ameambiwa usiwe na ukuu, kanyang'anywa thamani, alafu amenyang'anywa akiwa amebeba vizazi kwenye tumbo vyake. Nyie mtakuwa watu wa maana. Ndio maana tunahitaji toba. Wakina mama, haleluya. Kwenye haya matumbo ya uzazi madhabahu zinapenda kukaa. Kwa nini madhabahu zinapenda kukaa? Biblia imesema huyo nyoka atafanya vita na uzao wa nani? Wa mwanamke. Uzao wa mwanamke unatokea wapi? Kwenye tumbo la uzazi. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Siku moja Mungu alinisemesha kitu nikashangaa. Mungu akaniambia, vua nguvu ya mateso uliyoirithi kutoka kwa mama yako tangu ukiwa tumboni. Alafu nikaona nguvu iko kwenye tumbo la mama ya uzazi. Akaniambia vua hiyo nguvu, na wewe unayo, inapambana pia na uzao wako. Kwa hiyo ni kitu tumerithi. Mungu akaniambia mama yako aliwahi kuitwa Taabu, na walipompa hilo jina mateso yalimvaa, nguvu ya mateso ilikuja ikamvaa. Kwa hiyo ikaanza kupambana na uzao wake. Mimi sijai kusikia mamangu ameitwa Taabu tangu nimezaliwa. Mimi ni mchungaji hivi, nikampigia simu, nikamwambia mama, hivi ushaitwa jina lingine hapa? Ulishawahi kuitwa Taabu? Akasema eh. Nikamwambia mbona sijawahi kusikia, uliitwa lini? Akaniambia sio kabla, yani alipozaliwa ndo jina alipewa. Ile siku amezaliwa ndo jina alipewa. Mwambie jirani yako, nini kimenenwa juu yako siku umetoka duniani, neno la kwanza.
Bibi alipokimbia akaenda kwao. Bibi alipoenda kwao, babake na mamake walikuwa wameshakufa. Kwa ni kaka na mke wa kaka na kaka ni mmoja. Akaenda kwa dadake mkubwa mahali ameolewa. Dadake mkubwa akampokea, mwezi mmoja akajifungua. Alipojifungua, kwa kile alichopitia, akamwita nani? Tabu. Akaitwa nani? Tabu. Mwezi umeisha, babu akaitwa, njoo utambue mtoto ni wako au sio? Kazaliwa kafanana na baba yake. Babu amekuja akasema ni mtoto wangu. Akaambiwa alishapewa jina anaitwa Tabu. Babu akasema aitwe Neema. Lakini neno la kwanza kutoka duniani kuitwa nani? Tabu. Namwambia mama, ananiambia haina nguvu. Yesu ajiulize mimi nilitoaje hiyo halina maana. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Alafu hiyo kitu haiogopi, mimi ni mchungaji. Naenda mlimani nimejificha na mimi nateseka. Nini kinanitesa? Mtu anakutesa, kumbe sio yeye anakutesa. Cha kwenu kinamsababisha akutese. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Kwa kuna vita unapitia, ukipevuka kiroho utadili na mtu hata huyu, utadili na ulimwengu wa roho, tena wa asili ya kama kijatoka kwako kimetoka huku, kama sio upande wa baba kimetoka upande wa mama. Lakini unapoolewa mahali au unapooa mahali, kaa ukijua double room, ukimpiga pale sebuleni ataenda chumbani, ukimpiga chumbani atakuja sebuleni. Kwa hiyo ukipambana kwenu kwao panainuka, ukipambana kwao kwenu panainuka. Na lazima ushinde kwa ajili pia ya uzao wako. Mwambie jirani yako, Biblia imeshamaliza ikasema, tazama mume na mke sio wawili tena, wamekuwa nani? Mwili mmoja. Kwani nikuulize mwili mmoja, wewe uko hapa na mume wako sasa hivi? Sasa kama ni mwili mmoja, kwa nini hayuko hapa? Mungu anasemesha ulimwengu wa, ndio maana wanapata uhalali, kwa sababu sio jambo la kimwili useme huyu mtu yuko hapa tunaishi, yaani kwamba sasa nusu ndio wewe nusu ndio hiyo, kwa tukitembea tunamwona mimi tunamwona mke. Hapana, yuko kivyake huko aliko, wewe uko huko. Inawezekana saa hii yuko Mwanza, wewe uko huko, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanakujua na mizimu ya kwao inakujua. Umeambiwa mume na mke ni mwili, sio mwili mmoja kwa jinsi ya mwili, ni mwili mmoja kwa jinsi ya tafsiri ya ulimwengu wa roho, na vita inatoka katika ulimwengu wa roho, na uhalali wa kufuata unakuja kwenye ulimwengu wa roho. Mlioa kwa mikopo mko hapa? Mlioa kwa mikopo mko hapa? Wamekopa mke hawajalipa mahari. Hiyo mizimu ikakutesa, kalipe mahari ya watu. Mchungaji mmoja wakati ana mtumishi mkubwa mwenye neema sana ya Mungu katika nchi hii, akanishuhudia akaniambia, wakati anaoa Mungu alimsemesha usiku akiwa amelala, akaona kule kwa wakwe zake mahali kilipo, alafu akaona mizimu ya upande wa mwanamke na upande wa mwanaume inasimamia ile jambo, alafu ya upande wa mwanamke inasema tuangalie ni nini hatalipa ili tupate sababu ya kumtesa. Akaona wale miungu akisema ile mizimu, tuangalie, yani wanakagua ile mahali, tuangalie ni nini hatalipa ili tupate sababu ya kufanyaje, ya kumtesa.
Hakumtesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my.
Kwa hiyo ukiwa ukijua kuna vita inapigwa
Hii jeneta imechukua.
Kubaliana ya kwamba habari za mahari hazijainishwa ila tutasema tu Ibrahimu alituma mtu zilipiwe, lakini maainisho ili lilipe kuandikwa kibibilia ni wazee wa kimila kwa taratibu za ukoo waliweka nini kilipwe. Kwa sasa tukishaokoka tulipi pombe, ila kwa hiari yao watutolee thamani ya gharama ya mahari, tumalizane nao ili ulimwengu wao wa roho ujue ya kwamba tulilipa tulichokataka. Sasa umekopa na mtoto wako atakopwa. Mama umekopwa, unataka mahari ya mwanao na yeye atakopwa.
Na vitu viko hivi, kitu kilichoko ndani ya mtu kinamvuta kilichoko ndani yako. Lazima kuna vitu vinafanana vinavuta. Na ndio maana kakae chini na mume wako, kakae chini na mke wako, ambiane tukae chini tutengeneze mambo ya misingi ya vizazi. Hebu nieleze kesi za kwenu, alafu na wewe pima za kwenu. Na vitu mtakuta wote mko kwenye kesi zinazo, tajipata mko kwenye kesi zinazofanyaje? Fanana. Wale ambao wanaoana kesi hazifanani, misingi ya babu huyu na misingi ya babu huyu inamkataa huyu mwali, vita yake ni ngumu. Kwa nini? Kuna vitu vyao havifanani. Sasa kwa nini wanampiga yule ambaye kuna vitu vyao havifanani? Wanaona huyu atakuja kuharibu historia kwa sababu ya aina ya kiroho kilichoko kwao kitasababisha kizazi atakachokizaa kwenye familia hiyo kuasi miungu na kumrudia Mungu wa kweli. Kwa lazima wapige, wanaangalia mbali. Ulimwengu wa roho uko hivi, wanaona nafsi yako na historia yako, lakini wanapona vinaendana, wala wakataliwi kwa watu. Karibu mwali, lini unamuoa? Unafikiri ni wao wanakupenda? Madhabahu imekukubali. Ukiona wamekukataa, sema Baba, katika jina la Yesu na kuabudu. Oh haleluya, nishindie vita, huyu ndio wa kwangu. Sijabeba cha kufanana na miungu yao. Na ukiingia hautafanana na mwali yoyote wa boma hilo, kwa sababu wengine wote si wamekubalika kwa sababu ya kilindi kilichoko ndani yao kinafanana na kilindi kilichoko kwa walikoolewa, kwa kilindi kikaitwa kilindi. Sisi hatujafanana, nimekuja kubadilisha. Kwa lazima uwe tofauti na watoto wako watakuwa wa tofauti. Lakini ile kuingia kwenye huo mji ndio ngoma iliko. Sema kuingia kwenye huo mji ndio ngoma iliko. Ile kuingia, umekosa mwanamke mzuri mzuri zaidi, hujaona kwa mrembo mrembo. Tunaoa mwili, tunaoa kusudi. Mbona hujaniuliza? Nimemuuliza Mungu. Hajasoma, anafanya kazi gani? Lazima ukiwa ulizwe mambo mangapi? Moja, kabila, dini na kazi. Sio kama unaelewa. Lakini kuna mwingine wala ulizwe maswali. Pigie Mungu aliye hai makofi na vigelegele. Haleluya! Mwambie jirani yako, na unapowakataa jiulize, ni mimi nawakataa au na mimi kwetu kuna madhabahu inamkataa? Mungu wa mbinguni asifiwe. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Haleluya. Kijana huko hapo unanielewa? Muhakikishe Mungu kwanza. Akikwambia ni mke wako, ng'ang'ana mpaka uvuke hiyo vita ya kumuoa, maana hapo ndo maisha yaliko. Sio kama unanielewa. Binti uliyeko hapa, boma la kusema sitaki, lelelelelele lelelelelele. Wewe muhakikishe Mungu, rudi magotini, muulize Mungu. Mungu akikusemesha huyu ndio mume wako, achanana na wanaokukataa, mwambie Mungu, shinda vita, fungua mlango wanaofunga niingie. Ukishaingia kila kitu, baada ya muda mfupi kila kitu itanyamaza na maisha yatainuka, na utashangaa wewe ndio kivuli cha jua lao. Shida hutaki kulipa gharama. Amenikataa. Kwani mwanaume yuko peke yake? Kweli hayuko peke yake, lakini huyo ndo ambaye kusudi liko na Mungu. Mungu wa mbinguni asifiwe. Nishangaa siku moja mama mkwe hamjui kijana anamuoa nani, lakini ashamwita mchawi. Amesikia tu anafanyaje? Kijana ana mchumba, kijana anasema anza kusema mchawi. Mara mama yake kwa nini hayuko kwa bwana? Mama yake atakuwa mchawi. Wamemsema mama watu kwa kumsingizia, kumbe mama mwenyewe atakuwa mke wa kwanza kwa yule mbali. Zile ni familia za makabila na wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo kwa ameolewa wanawake kadhaa, mwisho mateso yakazidi, na mzee akifika mahali anachagua mke wa kukaa huko umri wake. Pia akaondoka, watoto akamwambia ni manjo, akaondoka na watoto wake, wakaenda kuanza maisha sehemu nyingine.
Lakini imewekwa sababu. Alafu mama hamjui binti kwa sura. Hana, amemwita mchawi, akaona maneno yanainuka kwa sababu watu wanamwambia mama, watu anasikia unamwita mchawi inakuwaje? Akageuza, binti ni Freemason. Katoa wapi pesa? Kumbe binti anacheza nini? Vikoba. Anacheza vibati, vimichezo. Kwa hiyo kila akichukua mkopo ananunua pikipiki. Inaenda analetewa nini? Hela. Akipeleka marejesho kazi anazozifanya, vibarua vyake ananunua. Yaani ndicho anachokifanya. Wakati wa msimu anaingia shambani. Akipata hela ananunua pikipiki. Anasema msichana anawezaje kumiliki pikipiki tano? Yaani wanamtafutia sababu. Mama mwenyewe hajawahi kuona hizo pikipiki. Wambea wanapeleka habari. Leo wambea wanatumwa na nani? Sina kujuliwa tu kukuchonganisha. Wewe unaona watu wabaya, sio wabaya. Si. Vita ikainuka kubwa. Siku moja kijana akawa anaenda kuvuna maharage kwenye shamba lake. Mtu wa kukodisha mashamba. Akawaalika vijana kama hawa sasa, warika pamoja wanaimba kwaya. Vijana wa kike wameingia wapi? Shambani. Mama akakutana na binti mmoja. Mama ameokoka. Kaanzana na msichana wa watu, akijua ndo mchumba. Binti mwenyewe hata shambani hajakanyaga. Siku hiyo nikacheka nikamwambia, kwa hiyo kumbe mama mwenyewe hamjui binti? Sasa mchungaji, nimechoka mama, ndio nimegundua kumbe ndio msichana. Yaani kutana na mama mkwe alimwanzishia huko barabarani. Nataka kuolewa na kijana wangu. Kweli itaolewa. Nini kinamshambulia huyu binti asiolewe kwa mume? Inawezekana aidha ya upande wa nani? Wa kijana. Haijai kuwa na mwanamke wa nyota ing'aa, ndani ya muda haujaisha mwaka kaolewa, ndiye anayetunza wale wazazi. Mwaka haujaisha, ndiye anayetunza wale wazazi. Na sio ameolewa kawaida, ameolewa kwa nguvu. Nguvu gani? Waliondoka na binti wakaenda kufunga ndoa ya bomani mkoa mwingine, wakamaliza wakatafuta mchungaji tubariki, wamemaliza wakarudi kwa wazazi. Baada ya kutumia wazee wasuluhishe kama anataka kufanyaje? Ikashindikana. Wakatafuta wazee wa kwenda kuongea na baba yake, wakatafuta wazee wa kuongea. Baba alikuwa na shida, shida ilikuwa kwa mama. Baba anaogopa kumsaliti nani? Mama. Leo ndo mwali. Mwali. Hivi ndio wananiambia mchana usije uogopa. Mwali, mwali. Si ile ni kitu ilikuwa imekaa huko ndani kwamba huyu mtu ni kinyume na madhabahu, hata abudu, hataenda kufanya ushirikina, hatafanya uchawi. Lakini mchawi akiolewa, ewala. Mshirikina ewala. Si anakuja kuendeleza mambo yaliyoko kwenye misingi. Huyu si hatatumikia hiyo miungu. Kwa uchawi atatumika, kwa ushirikina atatumika, kwa mizimu atatumika, kwa sababu amemchagua Yesu. Ataanza kubadilisha kizazi. Historia mpya itatengenezeka na misingi haitaki ibomoke. Miungu haitaki misingi ibomolewe. Sijui kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Hapa kuna Masai amekuingia, Masai amekuingia. Yule pale. Nikuulize, wale wazee wa Kimasai kule kijijini, sasa hivi ukajiandaa kwa huyu kijana, wataingia kwenye ile nyumba? Kwa nini? Sio asili yao. Misingi ya kibali. Wewe unaona umemletea maisha mazuri, yeye anaona umemletea balaa, atahama. Wewe uone akiona Mswahili amekuja anahama. Sio anahama. Miungu inamwambia usije ukabadilishwa na makabila. Hem, twende. Msije mkaenda shule, mkichanganyikana mtaanza kupeleka watoto shule. Twende twende, hamia porini zaidi. Sio wao. Mwambie jirani yako sio wao. Ni kiroho chao.
Kiroho chao.
Sio kama unanielewa. Mimi siku moja nimekaa na msharika. Nikamwambia nataka unisaidie kazi yangu dukani sehemu fulani. Sawa mama, nalikuwa na kazi. Mama nashukuru. Mungu ameniombe. Yuko na mama wanipe kazi. Na nini nini. Dada yake akaja akaniambia. Dada yake aliniambia, usimwambie mdogo wako ni mwizi. Mimi nikajiuliza, mwizi wakati amejazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Je, akiingia akiniambia, mama, nakwambia mimi sijui mdogo wangu, ila nakueleza sikuletee laana kutoka kwa wachungaji. Ni mwizi. Nikamwambia.
Hifadhi, nimeziacha pale. Nimeingia bafuni, nimerudi hela hii. Na ndani nyumbani nilikuwa mimi na yeye tu. Nikamwambia mdogo wangu, leta zile hela za baba fulani. Akasema sina, akasema hakuna mwizi amefungua kwa getini akaingia. Ni wewe tu umeiba. Akamwambia analia, dada sijaiba, sijaiba na kuhakikisha sijaiba. Akamwambia sipigwi na mume wangu, siuawi, mimi ndo nakunyuka wewe. Utaleta hiyo hela humu ndani leo. Na kutandika hela utatoa. Akasema nimegeuka ndani nikavaa, natoka hivi nimpishe hivi azirudishe. Akasema nimekuja nakuta zile hela pale. Nikamwambia nani ameiba? Akasema itakuwa ukuziona. Utakuwa kufanyaje? Mimi nikajua huyu, nikaamini, maana dada mtu wa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Nikaamini. Nikasema sasa huyu dawa ni moja, twende tukapatane mbele za nani? Za Mungu. Nikaenda nikakaa pembeni na madhabahuni. Nikamwambia mimi naomba hii kazi tumshirikishe Mungu, nikukabidhi kwa Mungu ukafanikishe kazi yako huko na Mungu akubariki. Sawa. Si umesema hutaiba eh? Tuko mbele za Mungu sasa hivi. Bwana amesema mbele za Mungu sitakuibia. Tukamshukuru Mungu, tukamaliza, tukapeana sadaka, tukamsafirisha. Aliiba na kanisani wananena kwa lugha. Achana na hivi vitu vya asili. Sasa mimi sikujua ni asili ya kwao, nikajua hichi kitabia ni cha kwake mwenyewe. Ukimuuliza anakana kwa machozi. Mungu ananiambia mwizi. Na alianza kuniambia ananiibia ananiiba. Baadaye watu wakanipigia simu mahali tunapokaa, maana nyumbani ni kwangu. Wakaniambia mfanyakazi uliomleta anaiba hapa kwenye kwako na ameshajiandaa kujitegemea, ameshanunua vitu vyake. Na akamwambia mtu mimi naenda kufungua biashara yangu. Hivi ndani ya muda mfupi na mtaji umetoa wapi na furniture umeshanunua? Akasema okay. Ile familia mume na mke wakaambiana tufunge mke wangu. Kumfukuza msichana mchungaji tunaogopa. Tunaogopa. Tumwombe Mungu amuinue mwenyewe. Ndio mimi sasa Mungu kunifunulia na kuniita yule binti kumkagua mahesabu kaiba. Namuuliza kakataa. Mambo magumu yalipoanza kumpata, akaja kuniambia mama niliiba tu kidogo. Shilingi ngapi? Nikamwambia nikipata nitakuletea. Siku nyingine anakwambia kuna nguo pia nimechukua nikamsaidia mtu. Aelezi waziwazi. Mimi nikajua ni cha kwake. Siku moja yo mtu akaja kuniita mahali wanaishi dada yake. Huyo dada alikuja kusema aliolewa. Watu wakakimbilia kanisani. Mchungaji kaamua sharika wako anauana. Nani fulani? Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa pale, mama mmoja, nikamwambia hebu twende. Tukakimbia. Tukafika kule. Mwanamke anatoka na begi, ameshika kisigino cha kiatu kimevunjika. Unichezei mimi, nitakunyoosha. Hey! Wanapigana, ni mwanamke anapiga anamshinda mwanamume. Tukaenda. Nikamwambia hebu rudi huko ndani, acha kuaibisha jina la Yesu. Rudi, funga mdomo. Tukaendelea sasa ile shughuli. Tukaenda ndani. Mwanaume watu kwa sababu anatoka na box. Huyu anapigana nje na watu wapangaji wako. Na tumekaa ndani, baba alikuja kwa kifuani, baadaye nikamchukua tukamtoa makofi mpaka tuende tunazungumza. Kama tunaomba. Akaniambia mchungaji, yule mwanamke simtaki. Nikamwambia kwa nini? Mwizi! Kaiba nini? Akasema mama, mimi nachomolewaga hela kwenye suruali yangu wale hivi nachomolewa hela. Nikafika mahali nikasema hebu niwe nazihakikisha vizuri. Niweke kumbukumbu mahali hata kwenye simu yangu niandike nimeacha shilingi fulani kwenye suruali. Nikitoka bafuni hela zinachomoka. Saa naenda nahakikisha zipo. Nikirudi zimepungua. Sasa nimemwambia mteja alikuwa anaenda kwao nikamnyima. Kashajipanga nikajua sijampa hela. Kabeba zote sasa. Ndio nikajua mwizi mbolevu. Tulipoanza ngumi. Mdogo wake ameokota au cha kwako? Eh? Ina maana tukitafuta tutakuja kupata na nani? Na mama yake. Tumekuja kukaa dada yao mwingine nikampa kazi ya nilikuwa nazalisha pipi. Nikampa kazi ya kusambaza pipi na wauzia jumla. Ananiibia na hesabu. Mwambie jirani yangu hiki kipande nakwambia mtu unakuta ananena kwa lugha lakini vitu kajazwa Roho Mtakatifu, mama anauliza mtu ana Mungu namna hii anaomba namna hii, lakini nje si ni kama nini? Tabia za kwao. Mwambie jirani yako na za kwenu. Mume kapigwa, kamatwa, hujawahi kuona aibu moja mwanaume. Siku moja akaniambia, mama, sisi wanawake tunaleta vitu vyako.
Sisi wanawake wa kwetu tupigwa. Siku moja kikao cha suluhisho la ndoa, mashangazi zake na watoto wa mashangazi zake, mabinti walikuwa kwenye kikao, mashangazi wakasema, ulikuwa umelala ulivyopigwa? Wanawake sisi wa kwetu tunapigwa, mbona hukudhalilishwa? Tunapigwa. Akasema mchungaji wangu ndiye amesababisha, niambia kupigana mezani, kimpiga mwanaume. Dadake kwenye kikao akaleta habari kanisani. Binti mmoja amekaa ndani, mchumba anayemuona kama yuko kanisani amekaa, hajui kuenda kwa baba kwa dirishani kwa nje, anaambia wenzake, mimi mwanaume nanyoosha chenyewe kimekauka chembamba, nakwambia pwani, na wewe utampiga mwanaume wenyewe. Anakwambia mimi kama kachuma, sisi kwetu tuna nguvu kupiga wanaume. Ameondolewa ufahamu, uovu umeondolea ufahamu wa kutambua makosa kwamba hii ni aibu. Akaambia mimi nakunja. Akaambia sasa fanya akikuoa inakuwaje? Akasema mchezo namtandika kweli. Sisi hata wembamba tuna nguvu kumpiga mwanaume. Mwangalie jirani yako. Mwambie ili mwanaume atandikwe. Huku panainua sababu za kupigana. Sema huku panainua sababu za kupigana. Ili binti awakilishe asili ya kwao kwa mume, tandika. Geukie jirani yako, mwambie mtenda makosa, hata wanaokutesa wameinuliwa na uovu wa kwenu, ili utendewe yale ambayo misingi ya kwenu inaishi maisha hayo. Amen. Uko tayari tukaombe? Sasa kwa sababu tunatoka kwenye hiyo misingi tutoke mahali, leo nitakuongoza kidogo maombi ambayo tutaomba toba kwa ajili ya uovu ambao uko kwenye misingi ya vizazi uliokaa kwenye mlango wa uchumi, ili kwenda kuachilia damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa na wewe utaendelea na hayo maombi kwa muda endapo umeteswa eneo la uchumi, na endapo kuna mateso unapitia lakini haujanyima kupatikana pesa, lakini vita inatoka kwenye mlango wa uchumi. Ukitaka kujua utajua ya kwamba aidha tatizo la ndoa linalosababisha kuachana, maana yake vitu viharibike, si ndio? Au magonjwa. Fedha zinapatikana lakini zinaishia kwenye nini? Ugonjwa. Mungu mtakatifu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mtu akikuangalia anamuona nani?
Mtu akikuangalia anamwona nani?
Anaona mashangazi, anamuona wa mama, anamuona babu, anaona pande ipi? Mwambie kwanza, ulishaonekanaga wewe kama wewe au unaonekana kwa namna uliotengenezewa na asili ya kwenu, uonekanaje? Si ndio? Haleluya. Si ndio? Sikiliza, Yesu walipokuwa wamemkamata Petro alifuatilia, si ndio? Wakasema mbona huyu kama ni mmoja wao? Akasema hata kutembea kwake. Haya, nikuulize wewe, maisha yako, mwenendo wako unafanana. Mimi kuna namna nikitembea, kuna baadhi ya watu wa kwetu ukiwaona utagundua natembea kufanana. Sasa hiyo mwendo mimi siwezi kubadilisha, nimeshakomalia na sikujifunza, nimejikuta natembea tu hivyo, na mwenyewe ukiangalia nakuta natembea hivyo. Sema, haya na maisha mengine. Ujaona kuna mtu cheka yake inafanana na ya fulani? Eh? Alimfundisha? Eh? Imekuwaje ikafanana? Ni kitu kipo kimetembea ndani kufanana fulani. Sasa jiulize aina ya maisha. Ujaona kuna wanawake wa kizazi fulani wakiolewa mahali wanaenda kuwa wanaume, wanafanya kazi kuliko ndoa iliyowapeleka. Unasemaje? Yaani akienda pale hawazi mume Amefanya kazi utafikiri kaenda kaolewa punda. Asili yake ndio inafanya hiyo kazi. Sijui kama unanielewa. Yaani kichwa yake imeondolewa uwezo wa ufahamu juu ya eneo linaitwa ndoa. Na ukimfundisha anakuona una tabia mbaya. Sijui kama unanielewa. Anaona kama tena nakuuliza. Unanifundisha nimsubirie huyo bwana, mimi kumeshakucha, mimi siwezi. Hata mume angemzuia mke wangu, pumzika kidogo, anasema tafuta wanawake wa kwao wote, tabia ni hiyo, yaani hawana ufahamu juu ya hilo eneo, sio wa kupenda. Ukisoma kwenye kitabu tufungue Ezekiel 16. Nimejipata nafundisha, nimesahau ni maombi. Ezekiel 16. Ezekiel 16 mstari wa kuanzia wa 44 anasema, tazama kila mtu atumiaye mithali hii, atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo nani?
Binti yake.
Kwa sauti, ndivyo alivyo nani?
Binti yake.
Binti yake. Anasema, wewe u binti wa mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, na umbu nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Nini kilimpeleka kwenye ndoa kama anaenda kuchukia mwanaume? Nini kimempa kuzaa kama anachukia watoto? Hiyo kitu haianzagi saa hiyo. Saa hiyo lazima apende kwanza. Kuna mwanaume anaona mwanamke anayemchukia. Kwa lazima hali ya kupenda ichukue nafasi kwa viwango, aolewe. Na kiu ya kuzaa azaa inasubiri wakati wa kudhihirika. Si unaona na mume, si unaona na watoto, chuki inaibuka baadaye. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo utagundua kuna vitu kwenye misingi vina muda wa kutokea. Vina nini? Kama unabisha, wale watu ambao kwao kuna magonjwa ya kisukari yanaibukaga mwanzo, si kuna wakati anasubiri. Kule ambako kuna kansa inaanzaga ghafla, kuna wakati inakuja inatokea, lakini huyo mtu akujua kabisa atakaa apate kansa, lakini utakuta ni kitu kiko kwenye hiyo familia kina muda. Mwambie jirani yako, bora ung'ang'ane uvuke saa hiyo, utoke kwenye hayo unayopita sasa, lakini itazuia mengine yanayosubiri muda fulani kutokea. Itazuia ambayo yanasubiri wakati mwingine wa kufanyaje, wa kutokea. Kuna mwingine anasubiri umri. Biblia inasema mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, mali yake huwekwa chini ya wasimamizi hadi muda ulioamriwa. Kwa kuna vitu vya kiurithi vinasubiri wakati fulani. Tunasikilizana? Kwa kuna kwenye misingi kuna mahali wanasubiriaga wakati fulani kudhihirisha maisha fulani yaliyoko kwenye asili. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Haleluya. Leo kafanya huo utafiti niliyokwambia. Kakae chini, fikiria vya kwenu, vya kwako, alafu vifikirie kwa ndugu zako. Sema kwa ndugu zangu. Wapande ngapi? Kuna mahali utakuta hilo tatizo lipo. Mtu mwingine anasema, we, mimi nikitaka kulonga angalia angalia mwenyewe matatizo. Hakuna mkamilifu, kila mtu ametoka kwenye misingi. Kila mtu ana kesi. Mwanaume ana kesi ya kwao, mwanamke.
Haleluya! Unanielewa mteule wa Mwokozi? Sikiliza nikwambie, mimi kwa wanaonielewa watakuwa kizazi nachokikumbuka. Babu yake baba yangu amezaa na wanawake wangapi? Amezaa na wanawake wangapi? Watatu. Wa kwanza alimuoa, azaa naye mtoto mmoja wa kiume. Huyo babu akaenda kwa ndugu yake, akakuta ndugu ya mke wa ndugu ya kwao amekuja kusalimia, akampenda, akamtamani, maana kupenda umeshaoa, hamna kupenda nyingine. Akaingia tamaa, akafanya mchezo. Yaani hii dunia nakwambia haina jipya, halipo, nakwambia halipo. Zamani kwa kuna kile kinyumba cha madongo cha miti, ilikuwa nyembamba nyembamba, kinaitwa kienge. Wanaweka huko ulezi, wanaweka huko mahindi, sijui kama unanielewa. Sasa yule babu akawa anampiga yule mke wake ili aondoke, mwanamke aondoke, anang'ang'ania tu. Sasa yeye anakuja na yule mke wake, si Bukoba zamani ni nyingi na makahawa, anakuja na huyo mke wake, huyo mpenzi wake sasa, huyo kimada wake. Akishakuja anamwambia ingia kwenye hiki kienge, anampisha ndani kwenye kienge, anamwambia nikishafukuza utafanyaje? Utaingia ndani. Anaenda, piga piga, mwanamke aondoke, piga piga, mwanamke aondoke. Akishaona ameng'ang'ania, yeye anasema wacha nikalale zangu huko kwenye kienge. Kumbe ameenda kumfuata jamaa yake kule, ameenda kumfuata jamaa yake kwenye kienge. Alfajiri ikipita, ikifika anamtoa. Sasa mwisho ikaja ikafika mahali yule bibi akaona mateso yamezidi, akafanyaje? Na yule akafanyaje? Alipoingia yule akaja akachoma nyumba. Alipochoma wakabomoa. Kwanza yule alipoondoka wale hakujua. Yule kumbe ameenda kukimbilia kwenye ile kienge. Yule alipovunja akasema, alipochoma akamwambia ehe, hatujafa. Mume wake akamwambia hatujafa. Yule bibi akateseka akaondoka. Huyu akafanyaje? Akaolewa. Ambaye ndiye amemzaa babu yangu mzaa baba. Yule mtoto wake wa kwanza akafa. Na ikasadikika ni yule amemuua. Sibishi. Mimi nimesikia juzi tukaenda kutoa pole msibani. Lakini miaka ya nyuma Mungu aliniambia unateseka. Niliishi nyumba za kupanga za kuteseka. Niambia Mungu unanyanyasika, akaniambia kuna damu inalia kwenye ardhi. Haijawahi kutubiwa. Niambia bibi yake baba yako aliua mtu. Aliua mtoto wa mke mwenzie. Ile damu inalia kwenye ardhi. Akaniambia tubu, itakutesa sana. Shetani atatumia hilo kosa kukutesa kwa sababu kuna damu inalia kwenye ardhi. Nikaenda nyumbani nikamtafuta mama yangu, mzee wako ulikoolewa kuna kesi gani? Mbona nimeona hiki na hiki? Mama, kwa nini Mungu kasema? Mama aliniambia ile nyumba inauzwa kwenye familia. Kumbe Mungu kaniambia baada ya kuteseka natafuta sababu ya mateso yangu. Sasa juzi ndo naelezwa. Kwa yule babu akaoa. Kwa hiyo kumbe yule bibi alifanya cha kufanya, akamwoa mtoto wa nani? Mwenzie. Babu yangu amekuja kuwa mwanaume kaoa. Azaa na wanawake wangapi? Baba yake alimzaa akafukuza yule mwanamke. Babu hakuoa, alimpa mwanamke mimba. Yule mwanamke akazaa kuolewa sehemu nyingine. Yeye akaja akamwoa nani? Bibi yangu. Baada ya kumwoa bibi yangu kazaa na wanawake wengine wangapi? Kwa hiyo kafanya bora kuliko baba yake. Sasa ile ya kuvunjiana nyumba na kuchukuliana ikaja kwa baba yangu. Imetoka kwa babu ikaja kwa nani? Kwa mjukuu. Mama pigwa, pigwa, baba analeta wanawake. Mama kakimbia, baba kaingiza mke wake ndani. Babu akafukuza. Yule mama akabeba kila kitu cha mama wangu alicho, vitanda, nguo za mama nini, akaondoka navyo. Siku ya siku wakaja wakabomoa ile nyumba. Si ya babu yake ilichoma moto. Yule mwanamke kuja kubomoa, babangu ndiye alibomoa, akachukua ile nyumba akaenda nyumba living na mke wake akaenda kumjengea huyo mwanamke nyumba ya mbuzi. Kuna jipya. Utamhukumu babangu? Babangu ana makosa. Kile kimeinuka kutengeneza kilichoko. Sijui kama unanielewa. Na mamangu hana makosa, cha kwao nacho kiliinuka.
Leo unalalamika wanawake wanatoka nje ya ndoa, wanatoka nje ya ndoa. Wameanza leo? Walianza bibi zao. Bibi zao walisema ukizaa na mwanaume mmoja, hujaiba mtoto mmoja nje ya ndoa, laana ikiachwa watakufa wote, utakosa mtoto. Iba kwa siri. Wale walikuwa na hekima ya kuficha, hawa wako wazi. Hiyo ndio tofauti. Geukie jirani yako, mwambie kwani hujasikia hiyo habari? Mchungaji ni baba yako mtu mzima huyo hapa. Mzee, hujasikia hiyo habari? Zamani kwenye hizo familia hizo koo, so alikuwa mama anashauriwa asiache kutoa mmoja wa nje, ili upande wa mwanaume ukiachwa laana, kama kuna laana wakifa wote, angalau baba na mtoto. Hujaikutaga hizo maneno? Umekuta eh? Sasa hawa sasa hivi si wameboresha tu kwa kuweka hadharani, wale walikuwa na hekima ya kufanya kwa siri. Kila kitu chini ya jua. Kwa unawezekana unateswa na wewe na maroho ya ngono, alafu unakosa uzima wa milele, ila hapa hawapo. Si unajua mwenye hiyo dhambi haingii mbinguni. Unajiuliza kiu ya hii dhambi imeingiaje ndani ya mtu mstaarabu namna hii? Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, wewe ni hitaji la moyo wangu.
Nawe Yesu, moyo wangu wakulilia, Yesu nina.
Inua mikono tuombe. Maana huo unyonge unaendelea kuchukua nafasi tena, muda unapotea. Inua mikono juu mbele za Bwana. Sema, e Mungu ushikae maagano na rehema, Mungu uliye hai, niko mbele zako, natubu mbele zako, naomba usamehe uovu wa misingi ya vizazi uliokaa kwenye malango yangu ya uchumi na uliofunga uchumi wangu kwa sababu ya kutoa sadaka kwa miungu mingine, kazi za mikono walizozifanya mimi na baba zangu, mimi na mama zangu, tulitoa katika hayo sadaka za kutolea miungu, tulitoa katika mifugo, tulitoa katika mazao, tulitoa na fedha ili kununua vitu vya kutoa sadaka kwa miungu. Tukalaani uchumi tangu vizazi na vizazi, na ile miungu inapiga kwenye malango ya uchumi, kwa sababu kutokea huko walipewa sadaka. Samehe Mungu kwa damu ya Yesu. Uovu ulio kwenye malango ya uchumi unaonipiga kwenye ndoa, uovu ulio kwenye malango ya uchumi unaotupiga kwa magonjwa, uovu ulio kwa malango ya uchumi unaoharibu maisha yangu. E Mungu, naomba usamehe, samehe kwa damu ya Yesu, samehe Mungu wa rehema. Hatukukuheshimu wewe. Neno lako linasema kila cha kwanza ni cha kwako, lakini asili ya kuzaliwa kwangu, cha kwanza tulipeleka kwa miungu. Samehe uovu, e Mungu, samehe kwa damu ya Yesu. Iruhusu damu ya Yesu iondoe uovu uliokaa kwenye malango ya uchumi, uondoe ile vita iliyokaa kwenye malango ya uchumi, vile vifungo vya uovu vikaachilia kwa damu ya Yesu. Mungu umesema unafuta makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe na hautaikumbuka dhambi yangu tena. Naomba usamehe kwa damu ya Yesu, samehe kwa damu ya Yesu. Asili niliyozaliwa, hao mababu hao mabibi waliabudu miungu mingine. Pale walipoona maisha yamekuwa magumu, walienda kusema na mizimu, wakatoa sadaka kwa mizimu ili wasaidiwe na mizimu. Na mimi siko
Hayo malango ya uchumi ambayo yaliyofungwa kwa misingi Bwana ya mababu, kwa misingi Bwana ya mabibi, ninaifungua kwa damu ya Yesu Kristo, ninaifungua kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo ile milango ambayo imefungwa ya uchumi Bwana, kupitia baba yangu, kupitia mama yangu Bwana, ninaiachilia damu yako Bwana, ikafungue, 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 ikafungue iliyofunga, iliyofunga Bwana, ikafungue katika jina la Yesu.
Koroboshakarabasaya. Naomba rehema Mungu uliye hai, naomba usamehe uovu kwa damu ya Yesu, uovu wa kutoa sadaka kwa miungu mingine, huo uovu ulioyalaani na kuyapiga na kuyafunga na kuyaharibu malango ya uchumi ambayo ni vyanzo vya mapato. Koroboshakarabasaya. Huo uovu ee Bwana umesababisha mateso ya ndoa, mambo yanapoanza kufanikiwa, pesa inapopatikana kwa wanandoa, hapo ndipo yale malango yalipoinua mafarakano kwenye ndoa na kuleta mipasuko ili kupiga uchumi kwa kuachanisha wanandoa.
Damu yako Bwana inenayo mema ikafungue hiyo milango ya uchumi Bwana, hiyo mapigo yote ambayo yameachiliwa Bwana kwa ajili ya kufungua uchumi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Roho shakarabasaka koroboyandarebosa rimayandarebosa rimashantarabasa koroboshatarabayanda.
Bwana, Bwana, niko mbele zako Bwana saa hii Bwana, kwenye madhabahu yako Bwana, tunafunga Bwana, tunaomba Bwana, fungua
Omba toba mtoto wa Mwokozi, omba katika jina la Yesu. Nikwambie ukweli, kuna wastaafu wanapewa pesa na magonjwa yanaanzia hapo. Shida siyo umri, kuna wazee kuliko yeye hawana hayo magonjwa.
kila hela iliyoinuka Bwana, ukafanya malengo, inuke jambo lolote la kurudisha nyuma Bwana, au jambo lolote la kuzuia Bwana, ukafanya malengo Bwana ambayo itegemea Bwana ya uchumi Bwana, katika jina la Yesu ninaikataa matatizo Bwana, katika jina la Yesu ninazuia yale yote Bwana yanayoinuka juu ya uchumi wetu, yanayozuia Bwana, isiendelee Bwana, isiendelee Bwana, usifanikiwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, damu yako Bwana, Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako Bwana, naachilia damu yako Bwana, ukanifungue Bwana, ukafungue Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukaachilie damu yako Bwana, ukaachilie damu yako Bwana, ukaachilie ulinzi Bwana juu ya malango ya uchumi katika jina la Yesu Kristo.
Shida kiinua mgongo ni pesa iliyokupa miliki ya kwao ikaimwagika. Rabasaya rabasaikarebosa kuriabashantarabasaya koroboshatarabayanda koroboyandarabasaya. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, achilia rehema zako Bwana, achilia huruma zako Mungu, samehe uovu Bwana uliokaa kwenye malango ya uchumi. Omba mtu wa Mungu, omba. Kuna wastaafu wanapopewa kiinua mgongo wanakufa, wengine magonjwa yanaanza, wana stroke, wengine kabla hajapokea kiinua mgongo anakufa. Shida ni kiwango cha fedha anacholipwa. Asili ya kwao misingi inasema kwa nini apate pesa nyingi hivi? Wanampiga uovu uliokaa kwenye malango ya uchumi, unampiga kwa mauti, unampiga kwa magonjwa.
Achilia Bwana ulinzi wako, achilia damu yako Bwana kwenye milango ya uchumi Bwana, achilia ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu Kristo, tukapate kuona neema yako juu ya uchumi Bwana, tukafanikiwe Bwana, tukafanikiwe Bwana, tukafanikiwe Bwana, tukainuliwe Bwana, tukainuliwe Bwana, katika jina la Yesu.
Wakati kuna wengine wameishi malipo ya kwake, hawajapata hizo stroke, hawajapata matatizo. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Rabayandarabosa. Naangalia wastaafu ambao kwao kuna pesa, kwao hakuna roho ya umaskini. Mbona wao wanapostaafu hawapati hayo matatizo?
Naikataa roho za umaskini Bwana kwenye ya baba yangu Bwana, kwa upande wa baba yangu, kwa upande wa mama yangu, ninakataa roho za kimaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini ninaikataa kwa damu ya Yesu Bwana.
Mbona hawapati hayo magonjwa? Ni kwa sababu nafsi zao zimekaa kwenye ustawi. Wewe umetoka familia maskini, alafu siku ya kustaafu unapokea pesa kuliko muda aliyepokea kiwango hicho. Wanakutandika kabla hujapokea, unakuta mtu anakufa au akipokea matatizo yanaanza, pesa inaishia wiki asubuhi, usiku na mchana.
Ninakwenda kuwa mshindi Bwana, ninakuinua uchumi Bwana kwa familia yangu, ninakwenda kuinua uchumi, ninakwenda kupiga hatua Bwana, kupitia damu yako, kupitia toba Bwana ya misingi ya vizazi Bwana, ya misingi ya uzao wa baba yangu, wa baba yangu, wa mama yangu Bwana, katika jina la Yesu naachilia damu yako Bwana.
Horoboshatarabayanda koroboyandarabasaya rimayandariposa rimashantarabasaika. Samehe Mungu wa rehema ule uovu wa asili aliyozaliwa uliokaa kwenye malango ya uchumi, uliofunga malango ya uchumi, samehe Mungu kwa damu ya Yesu. Kila miungu imekamata uchumi kwa sababu tumekataa kuiabudu, tumekataa kuitolea sadaka. Wakati baba zetu walitoa sadaka, mama zetu walitoa sadaka kwa hiyo miungu wametuadhibu kwenye uchumi, na sisi hatuko tayari kutoa sadaka. Yesu, damu yako inatosha, damu yako Yesu inatosha. Naomba usamehe uovu, naomba usamehe uovu. Rabayandarabosa, katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu. Laiti Mungu angekupa ufahamu wa Bwana, mambo ya rohoni utamuelewa kwa jinsi ya rohoni na hao walioko rohoni, lakini kwa watu wa jinsi ya mwili hawawezi kuelewa. Kwa nini wastaafu wanapokea hela nyingi kabla ya kupokea kiinua mgongo wanakufa? Mwingine akipokea na stroke inakuja, magonjwa ya kutisha yanakuja. Mbona wale ambao wanastaafu kwao kuna pesa hawapataji hayo matatizo? Ila waliotoka kwenye familia masikini ndio hiyo misingi inachanganyikiwa kuona mtu anapokea hela nyingi kwa wakati mmoja, wakati hajawahi kutokea kwenye hicho kizazi. Hakuna mtoto wa kike alishika hela nyingi namna hiyo, hakuna mtoto wa kiume alishika hela nyingi namna hiyo. Wanampiga wakati wa kupokea mafao, anakufa au anaparalyze. Weka akiba ya maombi wewe, tubia uovu uliokaa kwenye malango ya uchumi. Sema, e Mungu uliye hai, naomba usamehe uovu wa maagano ya damu yaliyokamata malango ya uchumi.
Ee Mungu uliye hai, naomba usamehe uovu wa maagano yaliyokamata malango ya uchumi.
Hayo malango ya uchumi yamefungwa kwa siri na maagano ya damu za wanyama, zile damu zilizotolewa kwa miungu walichinja, na kwenye familia tulizozaliwa, kwenye hizo koo, yamkini kuna damu iliwahi kumwagika kwa sababu ya mababu au mabibi waliozulumu, waliotafuta mali kwa njia isiyo halali, walioua wengine ili kuwanyang'anya.
Hayo malango ya uchumi yamefungwa kwa siri na maagano ya damu za wanadamu, damu zile walichinja na familia tulizozaliwa kuna damu iliwahi kumwagika kwa sababu ya mababu na mabibi waliozulumu, mali kwa
Yao wakajipatia mali ya damu. Damu inatutesa. Mungu, naomba rehema kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu, maana kuna damu inalia katika nchi iliyomwagwa kwa mikono ya mababu zetu au mabibi zetu, kwa kunyang'anya mali ya watu wengine na kuwaua, aidha kwa kunyang'anya mifugo yao na kuwaua. Ile damu inalia na imepiga maeneo ya malango ya uchumi. Tunaishi katika jangwa, tunaishi kama mafukara kwa sababu ya huo uovu. E Mungu, naomba usamehe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba kwa damu yako ulipe fidia, ulipe fidia ya madai ya uovu yaliyosimama kwenye malango ya uchumi. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu ilipe fidia ya uovu uliokaa kwenye malango ya uchumi. Vyanzo vyangu vya mapato ni malango yangu ya uchumi. E Mungu, naomba lipa damu ya Yesu kama fidia ya madai ya uovu yenye uhalali yaliyokaa kwenye vyanzo vyangu vya mapato na kuzuia uchumi wangu. E Mungu, naomba achilia damu ya Yesu ili waondoke, walipishe katika jina la Yesu. Haya, kwa dakika chache sema ulimwengu wa roho,
Ulimwengu wa roho,
ulimwengu wa roho wa misingi ya vizazi, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, enyi mizimu, fungasha.
ulimwengu wa roho wa misingi ya vizazi, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, enyi mizimu, fungasha.
Nyie mliokaa kwenye vyanzo vyangu vya mapato, fungasha, ondoka.
Nyie mliokaa kwenye vyanzo vyangu vya mapato, fungasha, ondoka, ondokeni na umaskini, ondokeni na ufukara wenu, ondokeni na matatizo ya ndoa, ondokeni na
Ondokeni na umaskini wenu, ondokeni na ufukara wenu, ondokeni na matatizo ya ndoa, ondokeni na matatizo yote ya magonjwa, kila kitu aliyoinua kwenye hilo lango, ondokeni na kazi zenu, ondoka kwa jina la Yesu. Fungasha, toka, achia malango yangu ya uchumi, pesa kwa damu ya Yesu. Ondoka enyi roho za mizimu, ondoka kwenye vyanzo vyangu vya mapato, achia katika jina la Yesu. Uchumi wangu uliokamata, achia kwa damu ya Yesu. Pesa achia, pesa achia, achia vyanzo vya mapato, achia uchumi wangu, toka kwenye hayo malango, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia pesa, nenda kuzimu, toka katika jina la Yesu. Sema nafungua uchumi wangu na malango yangu ya uchumi yaliyofungwa na vita ya uovu kutoka kwenye misingi ya vizazi, nafungua kwa jina la Yesu.
Fungua uchumi wangu na malango yaliyofungwa na kutoka kwenye misingi ya nafungua kwa nafungua Bwana, nafungua uchumi Bwana, milango ya uchumi ambayo iliyofungwa Bwana, kwenye vita ya uovu, yale malango yaliyofungwa kwenye vita ya uovu Bwana, ya uchumi kwenye misingi Bwana, ya mababu zangu Bwana, ya mabibi zangu, baba zangu Bwana, mama yangu, ninafungua malango ya uchumi Bwana, naenda kufungua malango ya uchumi Bwana, juu ya familia yako Bwana, juu ya baba yangu Bwana, juu ya mama yangu Bwana, nafungua milango ya uchumi Bwana, ukapate kufanikiwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Haya, fungua, fungua, fungua uchumi wako na malango yako ya uchumi yaliyofungwa na vita ya uovu iliyotoka kwenye misingi ya vizazi, fungua katika jina la Yesu. Hiyo vita ya uovu iliyofunga malango ya uchumi na iliyofunga uchumi, tunaiangusha vita kwa damu ya Yesu. Tunafungua hiyo milango, tunafungua milango, malango ya uchumi tunafungua na uchumi tunaufungua kutoka kwenye vifungo vya uovu vilivyofungwa kwenye misingi ya vizazi kupitia mizimu na miungu naikataza mizimu iliyo kwenye hiyo miungu, ninakataa hivyo vifungo, nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua hiyo milango, nafungua malango kwa damu ya Yesu, nafungua uchumi katika jina la Yesu.
Nakataa ile mifumo ya kukataliwa Bwana, mifumo ya kushinikiza uchumi Bwana, yale magonjwa Bwana, yalikufuatilia kushindwa Bwana, inuka Bwana, katika jina vilivyofikiwa na asili ya kuzaliwa, naita damu ya Yesu ifungue.
Toka shaka, sema visima vyangu vyote vilivyofukiwa na asili ya kuzaliwa, naita damu ya Yesu ifungue visima vyako. Visima ni vyanzo vya mapato. Sema naita damu ya Yesu juu ya visima vilivyofukiwa na visima vilivyonyang'anywa virejee kwa damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu juu ya visima vilivyofukiwa na visima vilivyonyang'anywa, virejee kwa damu ya Yesu.
Visima ulivyonyang'anywa, aidha ni biashara imekufa, adui kakunyang'anya unafikiri imekufa, ni kazi imekufa, unafikiri ni kawaida, kumbe adui kakupokonya. Visima ni sehemu unakotoa neema Mungu alikoamuru ufanikiwe. Sema naita damu ya Yesu kwenye visima vyangu vilivyofukiwa na vifungua kwa damu ya Yesu, vilivyoibiwa na vikomboa kwa damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu kwenye visima vyangu vilivyofukiwa na vifungua kwa damu ya Yesu, vilivyoibiwa na vifungua kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Yesu.
Amen.
Tunaweza ukaketi tu kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie hutakuwa kama ulivyokuwa jana.
Hautakuwa kama ulivyokuwa jana.
Leo ni siku mpya.